Tumi
Wewe mwaga mimaji vijana hawa.
Hey, baba, twende twende twende, ngoja tumwage maji. Mwananchi
Respect.
nanyanyua kichwa tu hivi hili hapa.
Hili hapa.
Mwananchi la leo linaandika watoto wa Sarungi wamzika kinamna, ni Maria na ndugu zake waliopo nje ya nchi.
Na bwana
Yeye asema sababu za kiusalama zimemkwamisha. Lissu Jaji Warioba Zito amwelezea kiundani Profesa Sarungi, alama zake Moi pamoja na klabu ya Simba za kumbukwa. Profesa Sarungi jana amezikwa bwana, na apumzike kwa amani.
apumzike kwa amani.
Sasa watoto wake kama mlivyosikia, safari yake hiyo ya maisha ya profesa huyu ambaye amefariki akiwa na miaka 89 imehitimishwa jana baada ya mwili wake kuzikwa katika makaburi ya Kinondoni, Dar es Salaam, huku wanawe watatu akiwemo Maria wakishindwa kushiriki kwa sababu mbalimbali.
Ameumaliza mwendo.
Sasa tunamkumbuka mzee Sarungi, alikuwa waziri wa afya, elimu na ulinzi. Sasa alizikwa na mamia ya waombolezaji na alifariki Machi 5 kwa maradhi ya moyo akiwa nyumbani kwake Oysterbay, Dar es Salaam. Sasa ndani humo kumeandikwa mambo mbalimbali. Watoto waliomboleza msiba huo kwa kutumia sauti zilizorekodiwa na kuchezwa wakati wa kutoa heshima za mwisho. Tofauti na Maria aliyesema ameshindwa kuhudhuria kwa sababu za kiusalama zilizo nje ya uwezo wake, wenzie Martin na Enoch hawakuweza kueleza sababu za kuto kuwepo.
Ndio tofauti ya familia zenye afadhali na hizi za tia mchuzi.
Ehe. Mhm.
Tia mchuzi hapo ungeambiwa utapata laana, hujamzika baba, sijui nini.
Hujamzika babako? Eh?
Watu watupa sauti, maisha yanaendelea.
Hujaja kumzika baba? Eh? Familia zetu hizi.
Viti bado.
Na asikwambie mtu bwana.
Hilo halina mchuzi wala nini. Hilo ni familia na familia.
Kumzika mzee wako.
Kuna familia very high profile. Utakuja hata kama huko Mongolia deep down, kwa sababu lazima uje.
Eh?
Haijalishi. So status, that has nothing to do with status.
Mhm.
Ni jinsi familia ilivyo. Kuna familia duni, kuna familia inataka duni kabisa na wana habari.
Kutokana na familia Na mtu asiyeboka
Tena yuko Gongo la Mboto na haji huko.
Bwana.
Yaani fresh tu.
fresh tu.
Eh?
It's how the family. Mambo ni ya familia na familia, mimi ninavyotazama.
Kweli.
Ni familia na familia. It's how mmekuwa na mnavyolichukulia jambo.
Ndio.
Kwa sababu hili jambo la msiba ni wenyewe linawagusa wenyewe, familia wenyewe.
Ndio. Za kifamilia sana.
Sasa mlipaje uzito ni nyinyi.
Ni nyinyi
Nyinyi.
mnagusa mnaachia.
Na ndio maana wengine wanasema tunaomba faragha katika msiba wetu.
Msiba wetu hawataki mtu kabisa.
Faragha.
Hao wengi tu.
Familia za kishua huko duniani
Yaani kwa invitees wanaalikwa tu watu basi wachache tu.
Sio kwa mfano huko mbele mbele huko kuna msiba mpaka upewe kadi.
Chache tu yani.
Ndio huyo, ndio huyo.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo.
Sio umetoka kwenu huko ukakeshe pale siku 4.
Ukaifanya unalia wewe ndio unamjua sana marehemu na
Uingii msibani. Uingii bila kadi.
Mfano mzuri kabisa, mzuri kuliko yote.
Wa karibuni hapa.
Tena wa karibuni, sio sana lakini wa karibuni, Michael Jackson. Na ukubwa wake, imagine na ukubwa wake wote ule.
Michael Jackson na wa karibuni zaidi, na wa karibuni na wa karibuni
Kila mtu anataka kumzika. Mwanangu una kadi?
Uje.
Uingii wamekaa.
Yaani kuna magwiji pale Marekani pale wamekalishwa.
Yes.
mkalisho magwiji.
Magwiji kabisa.
Na mfano mwingine ni wa Aga Khan juzi.
Wamelia, wamelilia kadi. Cheki mpigo family hiyo.
Wakasema amezikwa kwa faragha.
Imeisha. Watu wakuzidi 12 wamemaliza. Kimya kinyemela.
Mambo ya
Utakuja tu.
Kinyele kinyele.
familia yule.
Unaona?
Lakini kwenye hili la mzee wetu Sarungi, unajua wasifu wake ukiusoma mzito.
Mhm.
Na ametumikia unajua wizara, yaani waziri unajua.
Ndio.
Lakini kuna namna lisemwe tu kama watu wamempisha hivi.
Mhm.
Kwa uzito wake tulitarajia kuona katika hali ya kawaida.
Mhm. Mm.
Lakini ukiondoa mzito kabisa nilimuona mimi pale ni mstaafu mzee JK.
Mm. Ndio.
Kwa uzito ule.
Mhm.
Utaje kungekuwa na delegation.
Delegation angalau fulani hivi.
Mhm.
Kama na mzee wa Wasira ameenda kidogo kutia ubani pale hivyo.
Ndio. Ndio.
Yaani sio kivile.
Nimeona sana wametawala watu kwa mfano kina Heche, kina Lissu, kina Zitto Kabwe wamekuwa mbele sana.
Lissu ndio. Mm. Mm.
Sasa sijui nini kilitokea katikati hapa, hilo tuliache marehemu apumzike kwa amani.
Mhm. Ndio. Kwa amani.
Hilo kwa sisi Watafiti wa macho, wadukuzi dukuzi na wambea wambea wafukununu, tumeling'amua hilo.
Wachambuzi. Mliling'amua hilo.
Ndio.
Tumeling'amua kwa sababu tunajua mzee Sarungi. Kisikia wasifu wake, sababu Zito mwenyewe anakuambia, ah bana, hiyo Moi itwe Sarungi.
Hiyo Moi ni kweli.
Itwe Sarungi kwa sababu yeye mwenyewe ndo kaisimamia show nzima hiyo. Lakini watu wamesungu kama anavyosema Musa.
Kwenye gololi tunaita kunyuti.
Wamenyuti.
Kunyuti.
Sasa sijui nini kilitokea katikati.
Ulikuwa shambani.
Watu wamenyuti. Yaani unapiga pembeni. Goli hapo tukao igonga.
Unanyuti.
Sitaki. Unaipisha hivi. Tap.
Bana.
Kama hujaiona hivi. Alafu unapiga una malengo, yani unaipigia tu yani.
Unanyuti nakwambia.
Ili mradi unapoteza lengo. Alafu unaiona kabisa hii hapa goli, lakini unaipisha yani
Unanyuti.
Ndio.
unaenda huko.
Kurasa za magazeti.